Yaani ujue dokta, kuna kitu kimoja umesikia? Mimi naomba tuwe serious sana kwenye hili jambo kwa sababu kuna mimi sijui yani kama hamna kitu ambacho kinashindikana bwana. Yani hem tuache masiara basi.
Okay. Kutokana na uchungu na experience yangu ya kazi, Bwana Chandimu uwezekano wake wa kupona upo, ila ni kupitia operation ambayo anaweza kafanyiwa kwenye kifundo chake cha mguu, lakini gharama zake ni kubwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kiasi hicho kitawezekana kupatikana kwa wakati, Bwana Chandimu anaweza kafanyiwa operation na akapona. Ndio.
Alai dokta. Ina maana sitaweza tena kwenda uwanjani kucheza mpira, si ndio?
Ndio Bwana Chandimu, lakini kama nilivyotangulia kusema, endapo kiasi kinachohitajika kwa ajili ya wewe kufanyiwa operation kitapatikana, una uwezekano wa kupona na ukaendelea kucheza mpira wa miguu.
Naona leo kiburi chako kimepungua kabisa, na hata kutabasamu umetabasamu, ila wewe ni mrembo sana. Kinachokutesa ni hicho kiburi tu.
Mapigo ya moyo mwanzoni kabisa yalikuwa yanapwita mama, ilikuwa anafanya pwi pwa pwi pwa, lakini kwa huduma ambayo nimeitoa hapa mapigo ya moyo sasa hivi yanapwita, lakini kidogo kidogo sana, yani silent killer. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia hapa mama, msijaribu tena kumpa jambo lolote la mshtuko huyu. Lakini kitu ambacho mimi nataka kukifahamu, kitu gani yeye mpaka ameshtuka, yani kilichomshtua mpaka kurudi katika malazi yake ni nini? Eti binti
Dokta, mimi kuna kijana nampenda sana.
aje
Habari dada, mimi ni muuzaji wa hii mipira ya makaratasi. Huwa inatumika sana uswahilini kuchezea soka, lakini pia ni mizuri kwa watu wote. Hata nyinyi mwenye hali ya juu pia mnaweza kutumia mipira hii, ni mizuri sana.
Kipi kinakufurahisha? Afu chakula kitafuata.
Napenda umbea wewe.
Hamna shoga yangu, sio umbea. Sio umbea. Sasa nisipokuuliza wewe nitamuuliza nani tena mwingine? Nimfuate mama akamuulize kuhusu tabasamu lako wewe? Hapana bwana, niambie shoga yangu. Nataka kujua kinachofanya utabasamu shoga yangu. Niambie.
Nataka ujue kinachoni.
Sasa mimi nisipojua, si ndio nataka kujua, ndio maana nikakuuliza shoga yangu. Maana tabasamu tangu mimi nikajua kwanza unauma matatizo ya kucheka. Bandama yako haifanyi kazi. Sasa nashangaa leo. Hem, niambie shoga yangu.
Kiparangoto,
Umesikia?
Nani?
Wewe si umesoma hata vizuri.
Hii.
Twende.
kiparangoto,
Kweli?
Nisaidia na wewe.
Nakupenda ndo maana nakung'ang'ania, hivyo basi usiniumize, nasema ukweli sio kama nakutania.
kiparangoto! Hilo nilitambua tu kwamba ukisikia sauti yangu lazima utatoka. Leo naenda kukiwasha mtaani huko, kuna mechi.
Kijana mwenyewe ndio niliokuwa nakwambia. Na imekuwa kama mazoea sasa. Huwa anapita, ananichekesha, ananifurahisha. Yaani nimetokea kuvutiwa naye sana. Yaani nampenda sana.
Sasa kwa nini kuniambia muda wote? Mimi huyu kijana namfahamu.
Unamfahamu?
Namfahamu mwanzo mwisho. Hata familia yake naifahamu vizuri tu.
Wewe. Anaitwa nani yule kaka?
Anaitwa Chandimu na ni mchezaji mpira maarufu sana hapa mtaani kwetu.
makubwa madogo yana nafuu. Sawa, nikuondoe shaka katika hilo. Kama huyo kijana ulionihadithia unampenda na umeona ana vigezo vyote vya wewe kukupa faraja, sio mbaya. Mimi nitazungumza na mama yako. Unajua wewe ni mtoto wa kitajiri, Baba yako anaweza kufanya chochote kwa ajili ya maisha yako. Mama yako anaweza kufanya chochote kwa ajili ya maisha yako. Ondoa shaka, eh? Ondoa shaka binti. Kila kitu kitakwenda kukaa sawa. Yaani huyo kijana atakuwa na wewe katika maisha yako, faraja itakuwa kubwa katika moyo wako. Mimi naamini nikizungumza na mama hapa, badala ya kutoka hapa, nitazungumza na mama vizuri tu huko. Mama ataelewa. Alafu iko kijana kitakuja kitalala hapo mkono wako wa kulia. Utajua wewe tena unafanya naye kitu gani kwa ajili ya kurudisha furaha yako. Au nakosea mama?
Lakini mama, naomba uzingatie hili. Mimi nahitaji kuwa na familia. Nahitaji pia niwe na watoto. Niishi kama wanavyoishi wanawake wengine. Nimechoka kuishi hivi.
Kitakaa sawa, tuondoa shaka. Sawa? Na atakuoa, utaishi naye mama. Tafadhali tuzungumze kidogo.
Ule la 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 la. Kila nikiwazacho naona kabisa kinatokea, kila nikipendacho naona kabisa kinapotea. Asilimia za uhai zinaenda kidogo.
Nikikuangalia usoni naonyesha dhahiri kuwa umepoteza matumaini kabisa. Lakini jambo moja tu, mimi naomba yale maneno ambayo ameyazungumza dokta usiyaweke sana kichwani, kwa sababu hii yale ambayo wewe imekutokea ishatokea. Mbona wachezaji wengi tuna bado wakarudi uwanjani wakafanya vizuri. Mfano mdogo, kuna huyu Hasani Dilunga, ni mchezaji ambaye alivunjika, lakini bado akarudi uwanjani akafanya vizuri. Kuna Shomari Kapombe alipata majeraha, lakini bado akarudi uwanjani. Kuna Prince Dube naye aliumia vibaya yule, lakini bado akarudi uwanjani akafanya vizuri. Haya, tutoke huko kote, mchezaji wa dunia Messi, hakuna mtu yeyote ambaye hamjui. Aliumia yule bwana mkubwa, lakini bado akarudi uwanjani akafanya vizuri. Mimi na imani ipo siku tu utakuwa sawa na utarudi uwanjani. Kwa hiyo hiyo hali itoe kabisa kwenye kichwa chako. Umenielewa?
Mimi najua unanipa moyo tu kocha, kwa sababu hata familia yangu ni familia ya kimaskini sana. Sidhani kama babangu au mama yangu anaweza kuzimudu huduma zangu mimi na nikaweza kurudia uwanjani kucheza soka. Kwa hiyo naona ni sawa na bure.
Chandimu, kuna kitu kimoja labda wewe ukijua. Siku zote dhahabu ili iwe dhahabu kamili lazima ipitie kwenye moto. Na katika maisha ya kawaida hakuna kitu chochote ambacho kinakujaga kirahisi. Changamoto zipo. Na hii imetokea kwako ni kama changamoto ili wewe uweze kukata tamaa. Lakini mimi imani yangu ipo siku moja utarudi uwanjani na utacheza vizuri. Kikubwa kuwa na imani, pambana. Na nikwambie tu, kwa kipaji ulichonacho Chandimu, ipo siku umma au dunia hii itatambua kipaji chako. Kwa hiyo pambana. Umenielewa? Ona hapana bwana. Mimi nakuamini bwana unachokifanya. Umesikia?
Tarumbeta Kigoma ngoma, nikicheza mimi wanashona, nilisha trendi kwa dana dana, kama Messi kalwapa ngoma. We kama unapenda soka kama Kagere mkono mmoja jichoni. We kama unapenda soka penda upendavyo Chandimu yuko dimbani. G. Nipe boli nipe nikupe nikuonyeshe.
Chumba, mambo.
Mchumba wako na.
Mchumbangu si ni wewe mchumbangu, sasa mchumbangu atakuwa nani?
Hivyo nikwambie mara ngapi kwamba mimi sikupendi? Sikupendi Kidi, sikupendi.
Sikilize. Sikilize. Mimi najua wewe unanikataa mimi kwa sababu ya Chandimu, si ndio? Kwa sababu unamuona yule anacheza sana mpira au yeye nani ni kontawa, si ndio? Sasa mimi nakupa taarifa ambayo wewe itakupendeza, itakuumiza na itakufurahisha. Mimi nishaharibu huko. Yes, player mkubwa nimeshamvunja mguu. Na kitu kingine sasa, akiendelea kuwa karibu na wewe, na sio mguu tu, unanijua.
Hivyo una akili kweli we Kidi?
Taila.
Kwa nini kisa mimi sikupendi ndio umeenda kumvunja Chandimu mguu?
Hapo kitu kingine ambacho kielewi. Mimi nakupenda, alafu wewe unipendi. Sasa kitakachoendelea hapa lazima mmoja aumie ili tuwe sawa, yani tu move yani. Yani yeye hawezi kupendwa kote yani.
Kidi we akili una. We akili una. Toka kwanza hapa nisije nikaja kukumwagia maji machafu. Toka!
Asante sana mzee wangu. Simu ya mama ilinishtua kidogo. Aliniambia kwamba binti hali yake imerudi ghafla, na ukizingatia amezidiwa kwa hali kubwa sana. Na nilipofika kule ndani nikampa huduma ya kwanza, lakini kuna neno alilizungumza mama analifahamu. Sasa lile neno alilozungumza mgonjwa kidogo si zuri kama tutakuwa hatujalifanyia kazi. Unajua mtu mwenye maradhi kama yale hatakiwi kukaa katika hali ya pressure hata mara moja. Hatakiwi kuwa na wasiwasi hata mara moja. Hatakiwi kukaa na mawazo hata mara moja. Lakini yule kuna kijana sijui anampenda, sijui kitu gani, atakwambia vizuri mama. Sasa wazee wangu, Mungu amewabariki, mna kipato na mna mtoto mmoja ndo yule mnayesema. Japokuwa tia maji tia maji, lakini naamini kwa 90% kama tutampa faraja huyo kijana anayemhitaji akasogezewa karibu katika maisha yake, mimi naamini kwa 90% yule binti atakuwa yuko na afya kidogo ambayo imetengemaa. Ila mnatakiwa mujitahidi kwa kila hali muweze kuileta furaha katika moyo wake. Kama huyo kijana yupo anayempenda, sijui anayemuumiza kichwa, anayemfanya anakuwa na pressure, hebu jaribuni kuangalia mnafanyaje ili huyo kijana awe katika maisha yake. Japokuwa amebakisha siku chache katika mazingira ya jinsi alivyokuwa amelika na ugonjwa, mnatakiwa kumfariji, na ikiwezekana kama huyo kijana aliyemtaja kule, mtafuteni kwa hali na mali, muweke karibu katika maisha yake, ili ikiwezekana awe na faraja yule binti.
Sawa. Sawa. Dokta, mimi nimekusikia vizuri, ila naomba usituchoke. Utaposikia simu yote imeita, aidha yangu au ya mama, basi uwe chapu uje kumsaidia binti yetu, sawa?
Mimi siwezi kuwachoka mzee. Kitu ambacho ukifahamu wewe unanisaidia kuliko unavyojifikiria, kwa sababu mimi nimezaliwa katika maisha ya kimaskini sana, na hata kazi pale hospitali mshahara wangu nikiutaja mnaweza mkacheka hapa, lakini hakuna haja ya kutoa asili ya kambi. Ila ninapotoka nyumbani kwangu na kuja huku, pesa mnaonipa inanisaidia sana, tena pakubwa pakubwa, nisitaki kuongea uongo. Japokuwa simu ilivyoita ya mama nikasema hapa hata nikimwomba nauli nitaonekana kama vile labda nimeshindwa kukaza. Nikatoka mibio baba. Nimetoka mibio pasipo pikipiki wala kitu chochote. Nimekimbia kutoka kule mpaka nimefika zangu hapa. Kuna mtu mwingine ananiona mimi kama vile labda nimetoka buchani nakimbiza ng'ombe, lakini kumbe ni dokta. Na nimefanikiwa kuja kwa miguu, nikasema kwa sababu hapa simu imepigwa ya shida, siwezi kusema jamani nitumieni nauli kwanza, lakini hivi ninavyotaka kuondoka mjiongeze jamani.
Ila dokta, nakuomba usituchoke ndugu yangu, usichoke, maana tuna wakati mgumu kidogo, japo pesa kwetu sio shida, ila usituchoke kaka. Ukisikia simu basi chapu uje kumwangalia mwana.
Mzee, hata hivi ninavyokuja kuja hivi vishilingi vishilingi unavyonipa vinanisaidia pia kwenye familia yangu. Siwezi kuchoka kukimbilia hela. Kwa hiyo nyinyi ondoeni shaka kwenye hilo.
Sawa, haina shida.
Kama kutakuwa na hela yoyote hapo ya kuweza kurequest hapo nje, mimi jamani jiongezee.
Utamalizana na mama. Mama utamalizana naye, sawa? Haya, mimi niko
Haya basi. Mimi ndo natoka mzee.
Haya.
Haya mama, twende namalizana na wewe. Ndio maana yake kusema unamalizana na wewe.
Soka la uswahilini limetukuza, tumekuwa tukakesha uwanjani, ndoto zetu kutimia. Toka natoka nyumbani mpaka dimbani kuingia, tumechangisha bagala
Pole. Kumbe kweli umevunjika mguu. Ameniambia Kidi amekuvunja makusudi uwanjani.
Kwa hiyo kilichokuleta hapa ni kuniambia pole ama ni kuniambia kwamba bwana wako amenivunja makusudi mguu wangu? Hivi nikwambie mara ngapi kwamba sihitaji mahusiano na wewe? Kwa sababu hii yote ni kwa sababu ya visa vyenu vya mapenzi ndio vinapelekea mpaka mimi naumia kiasi hichi. Mapenzi hajawahi kufosiwa Aisha. Kidi anakupenda wewe.
Na wewe unanipenda mimi, ingawaje mimi sikupendi. Baki na mwanaume ambaye anakupenda, alafu jaribu kuwa mwelewa.
Chandimu, lakini mimi simpendi Kidi.
Lakini yeye anakupenda
Na mimi nakupenda wewe.
na mimi sikupendi.
Chandimu, hebu acha kuwa mkaidi basi. Mimi niko tayari kukuhudumia mguu wako mpaka utakapopona.
Hivi mimi na nani ni mkaidi ambaye anaambiwa kila siku neno moja lakini hataki kuelewa? Sihitaji huduma yako yoyote ile.
La, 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 la. Kila nikiwazacho naona kabisa kinatokea, kila nikipendacho naona kabisa kinapotea. Asilimia za uhai zinaenda kidogo kidogo, upendo bado naudai, sio theluthi, sio nusu, sio robo.